السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Hii leo tuko kwenye darsa ya 18 katika kueleza maisha ya watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu bora baada ya mitume wote. Sisi tunawazungumza kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ijumaa iliyopita tulimaliza sahaba wa 8, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhu. Tukaangalia maisha yake mpaka siku alipoaga dunia Hudhaifa. Tukaanza sahaba wa leo. Lakini kabla hatujaanza sahaba wa leo, tuna utangulizi tofauti na darsa zilizopita, na hii ni kwa sababu utangulizi huu unamhusu sahaba huyu wa leo. Haya nitakayo kuyazungumza kwa sasa yana umuhimu sana. Jambo la kwanza ni kwamba mimi binafsi natoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea wakati huu wa sisi kuja kukutana kuwazungumza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia nawashukuru nyinyi kuhudhuria. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyokutana hapa kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu atukutanishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumul qiyama. Jambo la tatu, maadui siku zote, maadui wa umma huu tangu zamani mpaka sasa na leo na siku za usoni, wao wameweka mikakati sisi tusiwajue viongozi wetu. Wameweka mikakati tusiwajue masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutumia njia nyingi, magazeti, vipindi na vitu vingine, ili Muislamu na kijana Muislamu asimjue tarikhi yake iko vipi. Na sisi Waislamu tuna wajibu sisi kujivunia viongozi wetu na watu wetu, na tuna wajibu sisi kujivunia masahaba wetu na wanavyoni wetu, kwa sababu sisi tumeamrishwa na dini kuwapenda masahaba na kuwaombea masahaba. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuamrisha, walladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Tumeamrishwa sisi kuwaombea maghfira na wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakaye kufanya hivyo anapata thawabu. Ni dini. Na umma huu umetoa wanaume na wanawake ambao hakuna mfano wake huko nyuma. Mimi nakusudia masahaba. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa viumbe tofauti, na leo tutaona kuhusu sahaba huyu ambaye tumembeba leo. Sisi tulisema sahaba huyu wa leo anatufundisha kumtegemea Mwenyezi Mungu, athiqatu billah. Leo jambo hili la kumtegemea Mwenyezi Mungu kwetu limepungua, ile percentage ya kumtegemea Mwenyezi Mungu iko chini. Lakini huyu sahaba leo atatufundisha kwamba kila mu'min ni wajibu, kama kuswali mara tano, kama mtu kuenda Maka, kama mtu kufunga Ramadhani, ni wajibu kumtegemea Mwenyezi Mungu alivyomtegemea sahaba huyu. Sisi sahaba huyu atatufundisha kwamba huu umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tukiweko leo 2019 mpaka siku tutakao kuondoka sisi duniani na watakao kuja, umma huu haufi. Umma huu unaweza ukawa mgonjwa, umma unaweza ukawa dhaifu, umma unaweza ukalala ICU, umma unaweza.
Lakini wallahi hadhihi al-umma la tamut abada dahr, umma huu hauwezi kufa, kwa sababu sisi ndio ummatu risala, sisi ndio umma peke yetu Mwenyezi Mungu ametufanya ndio khaira umma, tubebe ile message ya Uislamu leo mpaka wale watakaokuwako, mpaka mtu wa mwisho atakaokuishi duniani. Kwa sababu hiyo huu umma hauwezi kufa. Kuna kipindi tulikuwa na nguvu, kuna kipindi tumekuwa dhaifu, kuna kipindi tumesahauliwa na hivyo, na hii ni kawaida, lakini ila sisi hatuwezi kufa. Umma za nyuma zilikuja zikaondoka, hata hakuna majina yao, lakini sisi ni umma hatuwezi kufa. Tulisema kwamba sahaba huyu darsa iliyopita ana sifa zinazofuata. Sifa ya kwanza, anajulikana ni katika masahaba waliokuwa mashujaa sana, na hasa mashujaa katika uwanja wa vita, mahali ambapo kwamba watu wanaogopa, lakini huyu alikuwa haogopi. Ibtighaa mardhatillah, anatafuta kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, huyu anajulikana alikuwa imamu uwanjani. Hakuwa imamu kwenye mihrab wala kwenye qibla wala mimbar, lakini kana imaman fi idarati alhurub wa fanni alqital, alikuwa imamu, kiongozi, mwanambele katika uwanjani kule, mahali ambapo kwamba watu wanaogopa, na ni kwa sababu watu wanapenda kuishi duniani. Lakini huyu jumla kwamba alikuwa anapenda kuishi duniani, lakini haki ikisimama kwamba lazima tuitetee dini uwanjani, yeye atakuwa kule safu ya mwanzo. Sahaba huyu kabla hajatamka shahada alikaa chini na viongozi wa Makuraishi wakipanga vita na wale wazee waliobobea vita wakati wa Makuraishi na huko nyuma kabla mtume hajatumilizwa. Kwa hivyo alikuwa na experience ya kutosha katika masala ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa sifa huyu kwamba sifa hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu, kwamba huyu saifu rabbil alamin bishahadati sayyidil mursalin, kwamba huyu ni upanga wa Mwenyezi Mungu kwa shahada. Mtume ndio amesema kwamba Mwenyezi Mungu ndio amempatia sifa hii, akaambiwa mtume amwambie, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, maneno ya mtume ni wahi, akisema kitu inakuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huyu bwana katika vita alivyopigana yeye huko nyuma, kabla al-bi'tha, kabla mtume hajatumilizwa, na baada ya Uislamu amesilimu, ametamka shahada, amepewa uongozi, hakuwahi kushindwa hata vita vimoja. Vita vyote aliyoshiriki akawa yeye ndiye kiongozi, hakuwahi kushinda hata vita vimoja. Huyu ni sahaba Khalid ibn al-Walid radhiallahu anhu. Sifa zote hizi ziko kwenye mtu huyu mmoja. Man Khalid? Wangapi wanamjua Khalid? Wachache sana. Khalid ibn al-Walid Mwenyezi Mungu alimtayarisha ili kutufundisha kwamba Muislamu hafai kuwa mnyonge. Muislamu anafaa awe aziz bidinihi wa aqidatihi wa imanihi. Muislamu anakuwa aziz. Khalid tutaona mfano anapotufundisha. Lakini kabla ya kumfikia Khalid, tuangalie jina lake na familia aliyotoka Khalid. Wanavyoni wa simulizi za masahaba na tarikhi wanasema kwamba Khalid jina lake ni Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi al-Qurashi. Ni Khalid ibn al-Walid, watu wana maarufu mpaka hapa Khalid ibn al-Walid, lakini al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi al-Qurashi, alikuwa Mquraishi Khalid. Mama yake Khalid, babake Khalid ni huyo al-Walid ibn al-Mughira, tutamchambua leo al-Walid. Mama yake Khalid anaitwa Lubaba bintul Harith. Lubaba bintul Harith ni dada Yake mama yetu sisi, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maimuna bintul Harith, katika wake za Mtume. Huyu mama Mtume alimuoa, ndio mke wa mwisho Mtume kuoa, anaitwa Maimuna bintul Harith Banu Hilal. Sasa huyu Maimuna bintul Harith na mama yake Khalid ni madada. Khalid alipata mtoto akamuita Suleiman, kwa hivyo watu kawa wanamuita Abu Suleiman, na jina lake, sifa yake katika tarikh anajulikana Saifullah al-Maslul, kwamba ni upanga wa Mwenyezi Mungu uliotayarishwa kuitetea tauhid na uwe dhidi ya shirk. Khalid ibn al-Walid, si tumetaja huko nyuma masahaba wote hawa mahali walikotoka, famili walioinukia. Abu Ubaida tumeona familia yake, Said ibn Zaid familia yake, Hudhaifa ibn al-Yaman na Khalid ibn al-Walid vile vile ametoka kwenye famili ya baba aliyekuwa na uwezo mkubwa sana Makka. Huyu Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa na uwezo mkubwa sana wa mali. Yeye ndiye alikuwa tajiri namba moja Makka. Wale matajiri wakipangwa kwa namba, baba yake Khalid ndo alikuwa namba moja kwa utajiri wa mali aliyokuwa nayo, cash, ardhi, wanyama, watoto na kadhalika. Jambo la pili, huyu baba yake Khalid Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa na cheo kikubwa Makka, mbali na mali, lakini pia alikuwa na cheo. Leo mtu aweza kuwa na mali lakini hana cheo, lakini huyu baba yake Khalid alikuwa alibeba vitu vyote, alibeba mali akabeba na cheo. Na jambo la tatu, baba yake alikuwa ana sauti katika jamii, akisema kitu maneno yake ndiyo final, hakuna atakayekuja kutoa rai yake juu ya rai ya baba yake Khalid, mpaka akajulikana Makka wa Al-Wahid. Yeye mwenyewe anasimulia hadithi ilipokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema, kana Al-Walid ibn al-Mughira yaqul, Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa akisimama Makka akisema, ana al-Wahid ibn al-Wahid, mimi niko peke yangu, hakuna mtu kama mimi Makka, na baba yangu pia alikuwa peke yake wakati wake. La nadhira li wala li abi fil arab, hakuna mfano wangu mimi leo wala hakuna mfano wa babangu siku zake. Mwenyewe mzee alikisimama akisema hivyo. Baba yake Khalid alikuwa akiwakataza watu wa Makka siku za Hajj za Mina, akiwakataza watu wasipike chakula siku za Mina, ila yeye peke yake akiwalisha mahujaji wote Mina. Hebu fikiria mtu alikuwa na uwezo kiasi gani Mina. Leo Mina watu wengi wanafanya haji. Siku hizo pia haji ilikuwa tofauti tu ya haji ya zamani na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya ibada zilikuwako zote, hizi nguzo tano za Uislamu zilikuwako kabla Mtume hajapewa utume. Ni jambo nimelisimulia mara nyingi hapa. Kwa hivyo siku za haji baba yake Khalid ndio alikuwa akiwalisha watu siku za Mina. Hakuna mtu atawasha sufuria yake kuwapikia watu chakula, yeye peke yake alikitoa pesa akinunua chakula, watu wote wanakuja kufanya haji wakipata chakula. Kwa hivyo ile bajeti yake ilikuwa bil malayin, kwa mamilioni. Pamoja na sifa hizo, yeye alikifanya sifa hiyo kubeba jina tu, fakhr, ajulikane kwamba huyu baba yake Khalid al-Walid ibn al-Mughira ndio aliwalisha watu Makka. Khalid ametoka nyumba ya mzee huyu, huyo ndiye alikuwa baba yake. Mbali na mazuri hayo alikuwa akiyafanyia watu, vile vile alikuwa mpinzani namba moja wa Uislamu. Baba yake Khalid alikuwa mpinzani namba moja wa Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe, mbali na upinzani, vile vile alikisema kwamba Mtume ni mchawi, sahir.
Akitangaza Maka kwamba mtume ni sahir. Isitoshe na Qur'ani hii ni sihr, ni maneno ya mwanadamu, si maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaja akasimulia maneno yake kwenye Qur'ani. Sisi tunasoma Qur'ani Suratul Mudaththir. Mwenyezi Mungu anatukumbusha Khalid. Mimi nimetoka na Khalid mbali ili tuangalie Mwenyezi Mungu alivyokuwa na maajabu kuhusu maisha ya Khalid. Mwenyezi Mungu anasimulia kwenye Suratul Mudaththir sura 74 kwa mpangilio wa kupangwa sura za Qur'ani, wala sio mpangilio wa sura kuteremshwa. Suratul Mudaththir imeteremka mwanzo mwanzo wa Qur'ani, lakini katika mpangilio Mtume aliipanga namba 74. Mwenyezi Mungu anatuelezea kuhusu baba yake Khalid al-Walid al-Mughira kuanzia aya ya 11 na aya zinazofuata. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharni wa man khalaqtu wahidan. Si tumesema kule alikisema ana alwahid ibn alwahid. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, dharni wa man khalaqtu wahidan waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Baba yake Khalid, Mtume anaambiwa dharni wa man khalaqtu wahida, niache Mtume na huyu wahid. Wahid ina maana tatu, tafsiri tatu. Tafsiri ya kwanza kwamba baba yake Khalid kana wahidan fi jahihi, alikuwa peke yake kwa cheo chake. Mwenyezi Mungu amekubali hii kwamba alikuwa peke yake kwa cheo, wa tharaihi, na utajiri wake, wa malihi, na mali yake, alikuwa peke yake. Ndio akasema ana alwahid ibn alwahid, na watoto wake ndio wa banina shuhuda. Alikuwa na watoto wengi, alikuwa na vijana 12 baba yake Khalid, vijana 12, wanawake Allahu aalam, lakini watoto wanaume 12. Tafsiri ya pili ya neno wahidi, dharni wa man khalaqtu wahidan, khalaqahu rabbuhu wahidan wa sayamutu wahidan, ameumbwa yeye peke yake, sifa zake hakuna mtu mwingine Maka, na atakufa yeye peke yake. Tafsiri ya tatu, Mwenyezi Mungu alimuumba wahidan, yeye peke yake subhanahu wa ta'ala, la sharika la. Lakini tafsiri ya kwanza ndiyo aswah na aqwa, ndio ina nguvu zaidi kulingana na ile context ya aya zinavyokwenda. Mwenyezi Mungu anasema dharni wa man khalaqtu wahida, niachie mimi na huyu niliyemuumba peke yake. Waja'altu lahu malan mamduda, akapewa mali. Wa banina shuhuda, na watoto walikuwa wakionekana. Wa mahattu lahu tamhida, alafu Mwenyezi Mungu akamwachilia cheo, sauti, maneno yake hakuna anayepinga, akawa yeye ndiye namba moja Maka. Thumma yatma'u an azid, isimtoshe huyu bwana Al-Walid ibn al-Mughira alisema siku moja akasema, in kana Muhammadun sadiqan fima yaqul bi annana nantaqilu ila aljanna, ikiwa maneno ya Muhammad ni kweli kwa sisi tukitoka duniani kuna pepo huko akhira, fa innal jannata ma khuliqat illa li, pepo nimeumbiwa mimi. Ye haamini maneno ya Mtume, lakini Mwenyezi Mungu asema thumma yatma'u an azid. Baba yake Khalid alikisema kwamba ikiwa kuna pepo huko mbele, basi mwenye hiyo pepo ni yangu mimi, hakuna mwingine. Yani mimi ni wahid fi dunya wa wahid fi akhirah. Khalid akalelewa kwenye nyumba ya mzee huyo, akarithi mali na cheo, lakini pia alirithi zile chuki za Uislamu kwa baba yake. Na Khalid pia akawa mpinzani namba 2 nyuma ya baba yake. Khalid akasimama kidete vile vile kumsapoti babake katika upinzani wake wa Mtume na Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake ni ya ajabu. Mmoja katika durusi tunaopata katika maisha ya Khalid ibn al-Walid ni kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayezimiliki nyoyo. Yeye ndiye muqallib al-qulub, yeye peke yake Mwenyezi Mungu. Fasubhana man rabba Musa fi qasri Fir'aun. Musa amelelewa kwenye kasri ya Firaun, kwenye kasri ya Firaun.
Ndio analelewa Musa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemtoa Khalid ibn al-Walid kwenye nyumba ya Al-Walid ibn al-Mughira. Huyo mzee sifa zake hizo kwenye Qur'an. Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtoa Ikrima ibn Abi Jahl kwenye nyumba ya Abu Jahl. Ikrima alisilimu na Khalid. Ile siku Khalid atatamka shahada atakuwa pamoja na Ikrima na masahaba wengine. Lakini Khalid pamoja ametoka nyumba hiyo yenye uwezo mkubwa, Khalid alijilea katika maisha ya shida. Kipindi fulani aliamua hataki tena maisha ya kwao ya starehe, akaamua kuenda msituni. Sasa Mwenyezi Mungu anaanza kumtayarisha Khalid, akamtoa pale nyumbani, akaweka kwamba anapenda kule vitani. Akaenda kwenye vita, akasoma vita, akaenda kwenye maisha ya shida, maisha ya kupigana na wanyama, maisha ya farasi, ya mbio za farasi. Hataki tena maisha ya kwao ya starehe. Mwenyezi Mungu anamtayarisha Khalid kuja kuchukua uongozi baadaye, lakini pole pole. Wakati wa vita vya Uhud, ukisoma maisha ya Khalid, watu wanataja kwenye vita vya Uhud. Ndio maana tumeleta hii vita vya Uhud. Kwenye vita vya Uhud, watu wamesikia mara nyingi vita vya Uhud. Mimi nimesimulia vita vya Uhud mara nyingi hapa, iwe wazi zaidi, kwa sababu Khalid anahusika moja kwa moja na vita vya Uhud. Vita vya Uhud Mwenyezi Mungu amevisimulia kwenye Qur'ani, Surat Ali Imran. Khalid radhiallahu anhu kabla hajatamka shahada alikuwa katika jeshi la mushrikun, jeshi la Makuraish na Abu Sufyan. Baada ya Mtume ameshinda kwenye vita vya Badr, ikabidi wa Makuraish wapange vita vya Uhud. Ndio tumeleta Jabal Uhud tuone ilivyokuwa. Makuraish hawa ndio mushrikun, na jeshi la Mtume ni ile hapa Almuslimun. Jabal Uhud. Jabal Uhud leo ukienda Madina ni jabal refu sana, limechukua masafa makubwa jabal. Lakini Mtume akaweka Jabal Rumat. Tulisimulia jabali hili mara nyingi wakati wa tulipokuwa tunasimulia maisha ya mu'min hapa duniani. Mu'min anaishi vipi duniani? Masahaba hapa waligawanyika makundi mawili. Hili jabal dogo hili Jabal Rumat, lakini masahaba wa Mtume waliteleza hapa. Leo tutataja kidogo Jabal Rumat. Mtume alikuja hapa kwenye uwanja wa Uhud akapanga utaratibu wake vizuri, ikawa lao masahaba wangefuata alivyokuwa anataka Mtume, masahaba walikuwa washashinda vita. Qur'an imesimulia, si maneno yangu. Qur'an Suratu Ali Imran. Kwa sababu tukimweka Khalid na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhodari wa kivita, Mtume ni hodari zaidi kushinda Khalid. Si tutamsifu sana Khalid kwamba alikuwa kamanda, alikuwa hodari, lakini uhodari wa Khalid na uhodari wa Mtume, Mtume ni hodari zaidi kushinda Khalid. Mtume akaja akapanga, akawachagua watu 50 akawaweka hapa kwenye hii jabal na akawapa instruction very clear. Mtume akawaambia, uhmu dhuhurana, nyinyi lindeni migongo yetu, si hatuna snipers wale 50. Akawachagua akawaweka hapa Jabal Rumat. Hakuna mkureshe angejaribu, haiwezekani, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuwafikia jeshi la Muslimun ima uzunguke Jabal Uhud, na haiwezekani. Kiasi Khalid akijaribu Abu Sufyan, vita vimeshamalizika. Kwa hivyo hakuna njia nyingine. Makuraish wakapanga jeshi lao makundi mawili, kundi moja litapigana, kundi lingine litakuwa upande huu wa kulia, inaitwa Almaimana. Upande wa kulia hapa, hii inaitwa Almaimana. Khalid kila akijaribu kupita hapa haiwezekani, kwa sababu Mtume aliweka watu 50 hapa. Akijaribu wale snipers wako tayari, na Mtume akamwambia hata mkituona sisi tumekufa sote, Wanashuka wale vultures kutula, musiondoke mpaka niwatumie mtu awaite. Mtume aliwaambia hivyo. Na mkituona sisi tumeshinda vita, tumeanza kuchukua ghanima wa vita, musije kushirikiana na sisi. Tumekubaliana, khalas, tumekubaliana. Mtume akawaitwa 50 hapa, yeye yuko busy huku vitani. Vita vikamalizika na Makureshi wakaanza kukimbia. Watu 50 hapa wakafanya ijtihad, mahali hakufai ijtihad. Watu 50 wakagawanyika, wakabaki watu watatu. Wakasema vita vimemalizika, angalia Makureshi wanakimbia na wenzetu wanachukua zawadi, wanachukua, sisi pia tushirikiane na wao. Sahaba Abdullah ibn Jubair akawaambia, la la la, msiondoke, Mtume ametukataza mpaka tutumie mtu atuondoe hapa kwenye Jabal Rumat. Jabali hili mpaka leo liko, ukienda Maka, Madina. Wakamwambia la, Mtume alikuwa anasema tusubiri mpaka vita vimalizika, vita vimekwisha. Masahaba 47 hao wakashuka chini, wakatoka hapo kwenye jabali wakaenda kufuata vitu huko, na Makureshi washakimbia. Khalid akaona hii nafasi hii. Khalid moja kwa moja hakusubiri, akaamua kile kikosi chake, ile grupu yake, wakaja wakazunguka Jabal Rumat, wakawavamia Waislamu na nyuma. Mtume aliwaambia, ihmu dhuhurana, nyinyi lindeni migongo yetu, si hatuna time kuangalia nyuma, nyinyi ndio mtatuprotect, si tunakabiliana na adui, nyinyi ndio mnatuprotect huku. Lakini wakashuka masahaba 47, wakabaki masahaba watatu. Khalid aliwaua hawa masahaba watatu na kikundi chake na watu wale watatu, akashuka chini na farasi wake. Waislamu wakishtuka, Khalid yuko nyuma yao. Angalia makosa ya watu 47 peke yake, madhara yake. Jambo la kwanza, ushindi wa Waislamu ukabadilika, na ulikuwa ushashindwa, Makureshi washashindwa. Qur'ani inasimulia, walaqad sadaqakumullahu wa'da idh tahussunahum biidhni hatta idha fashiltum, mkafeli, watanazatum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wazi, Qur'ani inagawanya masahaba makundi mawili, kwamba kati yenu kuna wale wanaopenda akhira na kuna kati yenu wale wanaopenda dunia. Wa minkum man yuridu dunya, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalid akabadilisha, Khalid huyu Khalid akabadilisha vita, masahaba wakauliwa kwa makosa ya watu 47. Hamza akauliwa, na alikuwa kiongozi wa Waislamu Jabal hapo Waislamu. Hamza ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliwa kwa makosa kidogo tu, kuondoka tu hapa, instruction, very simple instruction. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka hii itokee ili iwe funzo kwetu sisi. Ikiwa makosa ya watu 47 mambo haya ndio yametokea, sisi tunakosea mara ngapi? Mwenyezi Mungu alitaka haya itokee ili iwe funzo kwetu sisi. Hamza akauliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumia. Tumesimulia wakati walipokuwa tunaangalia Abu Ubaida radhiallahu anhu. Habari zikasambaa pale Uhud kwamba Mtume ameuliwa. Habari ikasambaa kwa sababu Mtume alikuwa anafanana na Mus'ab ibn Umair. Mus'ab aliuliwa kwenye vita vya Uhud, na kwa sura Mtume alikuwa anafanana na Mus'ab. Mtume ana watu saba anafanana naye, anafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja wao ni Mus'ab ibn Umair. Sasa yule bwana aliona Mus'ab ameanguka chini, akafikiri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba Mtume ameuliwa, na Mtume hajauliwa. Tayib. Na masahaba wakatupa silaha Uhud, wakatupa silaha uwanjani hapo, wakakimbia wanaenda Madina. Akapita sahaba anaitwa Anas ibn Nadhr, akaona masahaba wametupa silaha, wakasema mata Rasulullah, Mtume ashakufa. Sahaba huyo akawaambia masahaba wenzake maneno muhimu sana, akawaambia qumu famutu ala ma mata alayhi Rasulullah, nyinyi pia simameni murudi vitani mufe kama alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya risala, kwa sababu ya message ya Uislamu. Ikiwa nyinyi mnasema Mtume amekufa, nyinyi mnafanya nini sasa? Mqumu Famutu ala ma mata alayhi. Khalid akaweza kubadilisha kila kitu kwenye vita vya Uhud kwa muda mchache tu, kwa sababu tumesema ameshiriki vita huko, yeye alijua kwamba hii ndio openings, lao nitaiwacha opening hii kwisha sisi. Akatumia ile fursa akaweza kuzunguka na akawa Waislamu wakaumia kama tulivyotaja. Wakati wa vita vya Khandaq, tumesimulia vita vya Khandaq juzi tu, wakati wa Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhu. Khalid alipewa kundi lingine la Makureish. Lengo lake Khalid ni kumtafuta mtume na kumuua. Tumesema amebeba chuki kutoka kwao. Uhud haikuwezekana kumpata mtume. Wakati wa vita vya Khandaq, Khalid akapewa tena kundi maalum, lengo lao ni kuja Khandaq kumtafuta mtume na kumuua. Lakini tumesimulia Khandaq, Ahzab walikimbia. Ahzab walikimbia mtume, Mwenyezi Mungu alileta upepo. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum. Mwenyezi Mungu anawakumbusha maswahaba. Mwenyezi Mungu alipowatumiliza upepo, ile upepo ukaja ukatoa yale mahema ya kina ya Abu Sufyan na watu wake, masufuria yakawa yanabebwa na upepo, wakakimbia Ahzab. Khalid hakuweza kutimiza lengo lake la kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa Hudaybiyah, wakati wa vita vya Hudaybiyah, Khalid radhiallahu anhu pia vile vile akapewa farasi 200 na watu 200 aliowachagua yeye. Uhud amejibadilishia kila kitu. Khandaq Khalid ametafuta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hudaybiyah Khalid akaweka watu 200. Lengo lao vile vile ni kuja kuleta fujo wakati wa Hudaybiyah, kuleta vurugu. Hudaybiyah Mtume aliandika mapatano na Makuraishi kwamba atarudi asifanya umra, atakuja mwaka ujao. Mtume akakubali. Khalid alikuja kabla ya mapatano akaleta vurugu kubwa sana. Khalid bin Walid na watu wake 200, ikabidi Mtume aswali salatul khawf. Mambo yalikuwa mabaya. Salatul khawf iliswaliwa kipindi hiki. Jambo lote linaweza kutokea Khalid akiweko. Khalid isitoshe, wakati wa umratul qadha, si tumesema alikuja umra, haikuwezekana. Mtume akapatana mapatano na Makureshi, akarudi zake Madina. Wakakubaliana mwaka ujao Mtume atarudi Maka afanye tawafu, akae siku tatu umra, arudi zake Madina, na Mtume akakubali. Kuna mafunzo makubwa kwenye sulhul Hudaybiyah, tutasimulia ikifika wakati wake. Khalid vile vile wakati wa umratul qadha iliyokuwa mwaka wa 7 Hijria, Khalid radhiallahu anhu hakuweza kumuona Mtume anafanya tawafu. Ile chuki aliyobeba ya Uislamu na Mtume, akaamua kutoka nje ya Maka, hataki hata kumuona Mtume anafanya tawafu. Khalid bin Walid radhiallahu anhu, angalia Mwenyezi Mungu anavyomtayarisha Khalid polepole. Wanavyuoni wanasema ya muqallibal qulubi subhanak. Kwenye maisha ya Khalid, wanavyuoni wengine wakifika hapa wanasema angalia ile chuki ilipofika ya Khalid, kwamba hataki hata kumuona Mtume anafanya tawafu. Ile chuki aliyobeba kwa sababu amerithi kutoka kwa baba yake huko kwao. Khalid akatoka nje ya Makka mpaka siku tatu zikamalizika, akarudi. Wewe fikiria tarikhi yote hii ya chuki, ghafla Mwenyezi Mungu anataka kumleta Khalid atamke shahada mbele ya Mtume. Mambo yanaanza kubadilika. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yake Khalid alisilimu kabla ya Khalid, alikuja kwa Mtume akamuaga Mtume akamwambia, Rasulullah, mimi naenda kwetu, tutaonana baada ya wiki mbili, baada ya mwezi mmoja, lakini wacha mimi nikaangalie familia yangu Maka, alafu mimi nitarudi. Mtume akamwambia ndugu yake Khalid, kifika kule nyumbani nisalimie Khalid na umwambie mbona amechelewa hatujamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba huu ndio ufunguo. Akamwambia ukifika nyumbani kule nisalimie Khalid na mwambie Mtume anakuuliza mbona umechelewa hajakuona. Yule bwana akaenda nyumbani akasalimiana na ndugu yake Khalid, alafu akamwambia mimi nimepewa salamu na Mtume sallallahu anakusalimia sana.
Na anakuuliza mbona hajakuona? Khalid ikawa salamu hizo tu ndio zikaanza kujiwekea yeye mwenyewe question mark, kujiuliza mimi niko normal kweli? Huyu mtu mimi nimepingana naye tangu mzee wangu, mimi nimerithi chuki hizi, nimepigana naye Uhud, nimewaua masahaba Uhud. Sahihi, Khalid aliwaua masahaba Uhud, ilitokea kweli, ilitokea naam. Amebeba chuki zote tarikhi. Angalia Khalid hiyo, leo mtume anampa salamu, anasema huyu Muhammad si mtu wa kawaida, huyu kweli ni mtume. Ikiwa mimi nimemfanyia tarikhi yote hii mabaya, leo ndugu yangu anapewa salamu, ndugu yangu mtume ananiuliza huyu, ma hadha illa nabii, huyu kweli ni mtume. Ghafla Khalid akaanza kumpenda mtume mapenzi ya ajabu na Uislamu. Moyo wake ukakataa kukaa Maka, akasema mimi lazima niende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafunga safari, akaamua, akafuatana yeye na akitoka Maka akakutana na sahaba mwingine anaitwa Amr ibn al-As radhiallahu anhu. Amr ibn al-As ni yule sahaba ambaye Hudhaifa usiku aliulizwa nani, akasema Amr ibn al-As. Nani? Muawiya ibn Abi Sufyan. Amr ibn al-As kwa Waarabu anaitwa Dahiyatul Arab, ndiye Mwarabu aliyekuwa genius sana akili katika Waarabu wale, ukiwapanga best, Amr ibn al-As. Lakini baadaye Amr alisilimu. Hudhaifa siku moja akamkumbusha, unakumbuka ile siku usiku Abu Sufyan alifanya mkutano wa dharura, wewe unamjua yule aliyekuuliza man anta? Akasema la, sijui mimi ana Dahiyatul Arab, mimi wewe ndio. Naam, ni mimi Hudhaifa. Amr ibn al-As, Khalid alipokuwa anatoka Maka kwenda na Madina, akakutana na Amr ibn al-As, mtu mkubwa, sahaba mkubwa sana. Akakutana na sahaba mwingine anaitwa Uthman bin Talha. Uthman bin Talha ndiye aliyekuwa na funguo za Al-Kaaba, funguo za mlango wa Al-Kaaba. Famili hii mpaka leo Maka, funguo za mlango wa Al-Kaaba iko kwenye famili hii ya Uthman bin Talha. Haiko serikali wala king wa Saudia wala la, iko kwa ufunguo hii Banu Shaiba. Uthman bin Talha, kisa kirefu cha Uthman bin Talha mpaka kusilimu. Wakazungumza wale, wakamuuliza Khalid, wenda wapi Madina? Mimi bwana nimeamua kusilimu. Amr sasa anasema pia mimi nimeamua kusilimu. Uthman bin Talha pia mimi nimeamua kusilimu. Wote watu watatu hawa wakafuatana kutoka Maka wanaenda Madina kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuwa wanakuja, Mtume akawaambia masahaba, ramatkum makkata biafladhi kabidiha, watu wa Makka wamewajia na wale vijana wao best kabisa. Mtume akamwambia masahaba, Khalid bin Walid, Amr bin al-As, Uthman bin Talha, Makka wamewarushia, ramatkum makkata biafladhi kabidiha, Makka wamewaletea ama wamewarushia wale vijana waliokuwa best kabisa. Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Khalid alikuwa ambeba chuki, akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na anabubujikwa machozi, analia, viungo vyake vimeshalegea, amekuwa mtu mwingine. Khalid ibn al-Walid akatamka shahada, akanyosha mkono wake, ule mkono aliotumia siku ya Uhud kuwaua masahaba, ndio mkono huo leo unatamka shahada. Akampatia Mtume shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, wewe kweli ni mtume. Khalid akabadilika 180 degrees. Yule mtu aliyekuwa na chuki aliyepigana Uhud akabadilisha kila kitu. Sulhul Hudaybiyah hataki kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatamka shahada na kila kitu kikabadilika katika maisha ya Khalid. Kuanzia sasa Khalid ni mtu mwingine. Angalia baba yake kule alivyokuwa na chuki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayemiliki nyoyo. Tusitoe uamuzi wa haraka haraka kwa ndugu zetu, ukasema huyu khalas, huyu ni wa motoni. Allahu aalam, humjui mtu. Angalia Khalid ametoka kwenye nyumba ya chuki kabisa ya Uislamu, anatamka shahada leo, anatamka shahada. Wa hakadha alhayat. Tusitoe uamuzi wa haraka haraka.
Ukaona mtu aswali ukasema huyu kuni za moto huyu. Unajuaje kuni za moto? Atakuja atafanya tauba. Ama fulani huyu mbaya sana huyu. La, la, la. Wewe muombee hidayah, Mwenyezi Mungu amuongoze. Khalid alipotamka shahada, Mtume alimwambia maneno haya, alhamdulillahi alladhi hadaka ya Khalid ila alislam, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuongoza kwenye Uislamu. Laqad kuntu ara laka aqlan, mimi nilikuwa najua wewe ni mtu una akili vizuri sana. Warajautu alla yuslimaka illa ila khair, na mimi nilikuwa natamani akili ulionayo ikulete kwenye khair. Mtume alimwambia maneno haya. Mimi nilikuwa nashangaa Khalid, wewe unachelewa kusilimu, sababu wewe si mtu wa kawaida. Arafika aqlan, mimi najua una akili, wewe ilikuwaje ukachelewa kusilimu? Na mimi nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu uje kwenye khairi utamke shahada. Khalid akasilimu, akaanza maisha mapya kabisa katika Uislamu. Baada ya miezi mitatu peke yake Khalid amesilimu. Baada ya miezi mitatu tu Mtume anatayarisha jeshi la kuenda Arum, kwenda mahali panapoitwa Mu'ta, kwenda kupambana na Arum. Arum ni watu waliokuja wakafanya uvamizi karibu na Madina, watu wakauliwa, nyumba zikachomwa, wanyama wakaibwa. Mtume akipata habari jeshi limeshakimbia la Arum, linakuja kuitisha serikali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yeyote, serikali yeyote itachukua uamuzi wa moja kwa moja wa kwenda kulipiza kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatayarisha jeshi la watu 3,000, masahaba 3,000 wakatayarishwa kwenda kukutana na jeshi la watu 100,000. Hebu angalia hiyo ratio ni kubwa sana, tofauti. Jeshi letu la Waislamu ni watu 3,000 peke yake, lakini upande wenzetu ni watu 100,000 Rum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachagua wale watakaokuwa makamanda wa jeshi yeye mwenyewe kwa majina. Hadithi imepokewa na Abdullah ibn Umar, mtoto wa Saidina Umar. Nitamaliza kisa hiki nisimame. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kumpokea hadithi ya Abdullah ibn Umar, anasema amara alaina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Harith. Mtume siku hiyo ya Mu'ta alituwekea kiongozi Zaid bin Thabit, Zaid ibn Haritha radhiallahu anhu. Fa in usiba Zaid, Zaid akiuliwa, fa Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar ibn Abi Talib. Kwa hivyo Zaid alijua yeye akienda vitani harudi, na akaenda. Ndio maana yake. Ndio mimi nikasema maswahaba hao maisha yao ni tofauti. Mtume ashasema kwamba jeshi hili linaongozwa na Zaid ibn Harith, na Zaid akiuliwa bendera ataichukua Jaafar ibn Abi Talib. Na Jaafar alikuwa akisikia maneno haya. Mtume akasema fa in usiba Jaafar, Jaafar akiuliwa, fa Abdullah ibn Ruwah, Abdullah ibn Ruwah ndo atakuwa kiongozi wa jeshi. Wote hawa wakajipanga kuondoka. Lakini Abdullah walipofika kule kwenye uwanja wakaona jeshi ni kubwa, wakaamua wacha wamtaarifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, waandike barua apewe mtu ampelekee Mtume, amwambie sisi jeshi la wenzetu ni kubwa, watu 100,000, sisi tuko 3,000 peke yake, tutamalizwa sisi. La, la, la. Lakini Abdullah ibn Ruwah, yule sahaba tuliyemtaja kamanda watatu, akasimama akawaambia masahaba, ayuha nnas, enyi watu, inna alladhi takrahun, lile jambo nyinyi mwaogopa kukutana na hawa, lalladhi minhu kharaj takhrujun, ndio lilowatoa kule Maka. Mambo ni mawili hapa, ima sisi tupigane tupate ushindi, ama tupate shahada tufe katika fi sabilillah. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma wala kumwandikia mtume barua. Akazungumza maneno ya hamasa, akawahamasisha maswahaba wakawa wako tayari, kwa sababu hao ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno kidogo tu wanarudi barabarani. Kwa hivyo maneno kidogo tu wakaelewa, wakachangamka, wako sawa. Zaid ibn Harith, watu wakaingia vitani, wakapigana, jeshi la watu 100,000 dhidi ya wenzetu 3,000, kama alivyosema Mtume. Zaid ibn Haritha akauliwa kama alivyosema Mtume, fa in usiba Zaid, Zaid akauliwa. Man Zaid?
Watu wanamjua Zaid. Zaid ibn Haritha ametajwa kwenye Qur'an, Suratul Ahzab, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Zaid ibn Haritha yule sahaba aliyetoka Yaman, kwao ni Yaman, aliyekuwa akiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wazazi wake wakaja wakamuuliza arudi Yaman. Mtume akasema muulizeni Zaid, ataamua yeye mwenyewe. Zaid akamwambia, akasema mbele ya babake na ami yake na Mtume akamwambia, Rasulullah, kweli huyu ni babangu, huyu ni ami yangu, lakini mimi naishi kwenye nyumba yako, wewe ndio babangu, mimi siko tayari kumfuata babangu, mimi nataka kuishi na wewe. Mimi siko tayari kumfuata babangu, mimi sitaki kurudi kwetu, mimi naishi na wewe, mimi hapa. Mtume akamchukua Zaidi akampeleka Al-Kaaba, akasema kuanzia leo huyu anaitwa Zaid ibn Muhammad, kwa sababu amewakataa wazazi wake mbele ya Mtume na mtu. Sasa huyu ni Zaid ibn Muhammad. Mtume akamshika mkono akasema huyu kuanzia leo ni Zaid ibn Muhammad. Jina ile Haritha likatolewa, akawa Maka anajulikana Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Muhammad, yani Muhammad Rasulullah. Yani kwamba Zaid ibn Muhammad, Muhammad Rasulullah. Ghafla Mwenyezi Mungu anakuja anabadilisha hiyo system kwamba ma kana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad ni baba ya watoto wake wa mgongo wake. Hakuna mtu kubeba jina la Muhammad ikiwa si mtoto wake. Zaid huyu ndo anaanguka uwanjani leo, huyu Zaid. Ikabidi ile jina la Muhammad litolewe, irudi jina la babake. Zaid alisikia uchungu sana. Zaid alisikia uchungu sana. Kwa mimi nilikuwa naitwa Zaid ibn Muhammad jana, leo imetolewa naitwa tena Zaid ibn Haritha. Maka inajulikana mimi ni Zaid ibn Muhammad. Wallahi Zaid alisikia uchungu sana, lakini Mwenyezi Mungu akamlipa Zaid kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu, akawa anatajwa ila qiyami saa, na jina lake lilikuwa kwenye Qur'an. Imetolewa tu ile Muhammad, Mwenyezi Mungu amemtaja ndiye sahaba pekee yake alitajwa kwenye Qur'ani kwa jina Zaid. Inasomwa ni aya, ni sehemu katika Qur'ani ila qiyami saa. Zaid iliposhuka aya hii, falamma qadha Zaidun, Zaid alizidi kufurahi kushinda ile furaha alipoambiwa ni Zaid ibn Muhammad, kwamba jina lake liko kwenye Qur'ani, Zaid ibn Muhammad. Mwenyezi Mungu mambo yake ni ajabu, ndugu zangu. Sasa huyu ndio Zaid anakufa leo uwanjani. Jafar bin Abi Talib haraka haraka kaichukua ile bendera isianguke, kwa sababu zamani vitani bendera ikianguka ndio jeshi limeshindwa. Haraka Jafar bin Abi Talib akaishika bendera na mkono wake wa kulia, lakini jeshi ni kubwa la watu 100,000. Jafar akapigana akaliongoza jeshi. Jafar akakatwa mkono wake wa kulia. Mimi sikwambia alidungwa kisu wala alikatwa na wembe. Mkono ulikatwa. Mkono ulikatwa. Wewe utapigana kiasi gani mpaka mkono wako ukatwe? Hii ndio tunasimulia maisha ya masahaba ili tuone wenzetu walivyo sacrifice kwa sababu ya hii dini. Na Yusuf jazahullahu khairan ndio ilikuwa sababu sisi tukaanza maisha ya masahaba. Kila siku alikuwa anasema, angalia faida yake. Jafar alipigana mpaka ukakatwa mkono wake. Atatoka vitani aende atafute daktari? La, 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 la. Alishika bendera na mkono wake wa kushoto, na huyu damu inamwagika, anafanyia tu first aid haraka haraka, akashika bendera na mkono wake wa kushoto akaliongoza jeshi, na mkono wa kushoto ukakatwa. Mkono wa kushoto hana mkono sasa. Atakubali bendera ianguke? La, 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 la. Hawezi kukubali Jafar. Akaishika bendera na ile mikono iliyobaki. Jafar akauliwa, akaanguka chini na yeye. Vile Mtume alivyosema, fa in usiba Zaid fa Jafar, fa in usiba Jafar fa Abdullah ibn Ruwah. Man Jafar? Jafar ni ndugu yake Ali bin Abi Talib. Jafar bin Abi Talib. Jafar Mtume alimtuma Habasha, akakaa Habasha miaka mingi sana Jafar bin Abi Talib, na ndiye sahaba wa pili aliyekuwa akifanana na Mtume kwa sura na tabia. Mtume akamwambia, ashbahta khalqi wa khuluqi, wewe Jafar Umefanana na mimi kwa sura na tabia. Kwa hivyo alikuwa mtu mkubwa sana Jaafar bin Abi Talib. Na Mtume siku ya Jaafar alipokuja kutoka Habasha, Mtume alimsimamia Jaafar na akambusu hapa kwenye uso wake, akasema la adri afrahu biqudumi Jaafar am bifathi Khaybar, sijui nifurahi ndugu yangu huyu amerudi ama tumefungua Khaybar, kwa sababu ndugu yake Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Ali bin Abi Talib kazini yake Mtume na Jaafar kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mkubwa Jaafar bin Abi Talib. Na akaanguka uwanjani, bendera akachukua Abdullah ibn Ruwaha. Abdullah ibn Ruwaha akapigana na yeye vile vile mpaka bendera ikaanguka chini. Sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, bendera ya umma inaanguka chini, msiba. Safu ya Waislamu ikachanganyikana, kiongozi ni nani? Lakini kuna sahaba mkubwa akaichukua bendera ile isianguke, isikae chini, anaitwa Thabit ibn Aqram. Mimi najua ndo mara ya kwanza tunasikia jina lake. Thabit ibn Aqram aliichukua bendera ile uwanjani, vita vya Mu'ta, na jeshi la watu 100,000. Ilibidi hawa maswahaba wafariki. Mtume ashatoa bishara, watakufa wa kwanza atakufa Zaid, atakufa Jafar, atakufa Abdullah ibn Ruwah. Thabit ibn Aqram shahida Badran, alikuwa kwenye vita vya Badr, alikuwa kwenye vita vya Uhud, na katika maswahaba waliosilimu mapema sana aitwa Thabit ibn Aqram. Akaichukua bendera. Thabit ibn Aqram anatafuta kiongozi atakaye kuongoza watu, akawa anasema aina Khalid ibn al-Walid, Khalid yuko wapi Khalid? Aina Abu Suleiman? Mpaka akamfikia Khalid, yuko uwanjani anapigana, anamwambia ya Khalid, khudhi raya, chukua bendera wewe Khalid. Angalia wanafunzi wa Mtume, wallahi ni waajabu. Khalid hakukubali, akasema la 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 la, mimi siwezi kuchukua bendera, anta afdalu minni, Thabit, wewe ni bora kunishinda mimi. Shahidta Badran maa rasul, wewe ulishuhudia vita vya Badr na Mtume, ulishuhudia vita vya Uhud, wewe laka sabiqatun fil Islam, wewe umesilimu mapema kunishinda mimi. Kweli mimi ninayo experience, lakini wewe ndio bora zaidi. Shahidta Badran maa rasul, laka sabiqatun fil Islam. Thabit ibn Aqram akasema la la la, lakini wewe ndio bora zaidi kuliongoza jeshi hapa. Thabit ibn Aqram akasema kwa sauti kubwa, ayuha almuslimun atardhauna biimrati Khalid, nyinyi mnakubali Khalid awaongozee jeshi lenu? Waislamu wakasema Allahumma naam, tumekubali Khalid. Khalid akapewa yeye bendera ya jeshi la Mu'ta. Mimi nitasimama hapa leo kwa sababu ya wakati. Leo mimi nasimama hapa, Khalid amepewa bendera. Khalid alifanya nini? Subhanallah. Mpaka leo wale makamanda wa jeshi nchi za Europe, mimi nawaambia wallahi, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza wanasoma hii strategy iliyofanya Khalid baada amepewa bendera. Wewe angalia leo, wallahi nawaambieni, ile abqariyatu Khalid, ile dhaka Khalid, akili ya Khalid na strategy iliyopewa tu bendera, Khalid alifanya nini? Hiyo inshallah tutakuja kuangalia Ijumaa baada ya wiki inayofuata, kwa sababu Ijumaa inayofuata tutakuwa tumekaribia siku za Eid. Leo tarehe 1 Dhulhijja, Jumamosi ni somo ya Arafa, Jumapili itakuwa Eid. So tumesema Ijumaa atakayekufuata tutapumzika, hatutakuwa na darsa, lakini tukikutana hiyo baada ya wiki mbili tutaangalia Khalid alifanya nini. Mimi nilijaribu kisa cha Khalid hiyo darsa moja, pia nimeshindwa. Naona tutachukua darsa tatu nafikiri za Khalid bin Walid radhiallahu anhu, ili mimi najua sasa tushampenda Khalid, tutazidi kumpenda darasa mbili zinazofuata. Tuangalie maajabu ya kiumbe huyo. Subhana man khalaqa Khalid. Mwenyezi Mungu ni waajabu wallahi, kuwalenga hawa maswahaba, kuwatayarisha mmoja baada ya mwingine kwa kazi maalum ambayo hakuna mwingine ila fulani. Tayeb, siku ya Jumamosi ni sunna kufunga siku ya Arafa, ndio siku bora kabisa. Sisi tutie nia kufunga kuanzia sasa, na siku hiyo tukifunga tumuombe Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasema kwenye hadithi sahihi, dua ya kuomba siku ya Arafa pamoja na dua nyingi, Lakini mtu anafaa aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema mimi na mitume wenzangu siku ya Arafa ndio dua tuliyokuwa tukisoma. Pamoja na dua zingine mtu atasoma, atamuomba Mwenyezi Mungu, lakini hii tusiache. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Siku ya Arafa ndio siku bora katika siku zote. Lailatul Qadr ndio ilikuwa usiku bora katika usiku zote, lakini mchana wa Arafa ndio mchana bora kushinda michana yote, na ni siku hiyo moja tu. Wale ambao wameenda haji hawaruhusiwi kufunga, lakini sisi ambao hatukuweza kwenda haji ni sunna kubwa sana kufunga siku ya Arafa. Tasimama kwa hapa.